Billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصيبة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب صلاة الله وسلامه عليه. Tukiwa katika mwendelezo wa darasa letu la tulilolipa unwani ya wasia wa baba, wasia wa baba ambaye ni Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi, wasia ambao alikuwa akiuelekeza kwa watoto wake Al-Hasan wal-Hussein salatullahi alayhima. Taban, katika darasa zilizopita tulisema kwamba wasia huu Amiri al-Mu'minin wakati anautoa ni katika masiku yake ya mwisho. Amiri al-Mu'minin katika kurudisha kumbukumbu kwamba katika mwezi kama huu wa Ramadhan, mwezi 19, alipigwa upanga na mal'un Abdurrahman ibn al-Muljim al-Muradi alayhi la'anatullah, wakati Amir al-Mu'minin akiwa katika swala ya asubuhi, baada ya kutoka katika sijida ya pili alipata dharba hii, upanga ambao kwa kweli ulikuwa na sumu kali, na sababu za kuuawa kwa kweli ni maarufu. Kwa haraka haraka, baada ya kufariki au kuuawa halifa watatu ambaye ni Uthman bin Affan, na Waislamu kwa hiari yao kuamua kumpa kiapo cha utiifu, kumpa bai'a ya kuwa khalifa Ali ibn Abi Talib kama khalifa wao wanne, fitna kubwa ilizuka katika Uislamu kwamba yalijitokeza magurupu yaliyomkataa na kumpinga, fitna ambayo haikuwepo katika watawala wengine. Lakini baada ya Amiri al-Mu'minin kuchukua ukhalifa, yani walikuwepo watu ambao walikuwa bado wana chuki na hasad na nyumba ya Mtume na familia ya Mtume na Bani Hashim bishakl am. Chuki ile ilidhihiri, zikatafutwa sababu za kuweza kumpiga vita Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Ndio pale mwenyewe anasema kwamba alikuwa hana shida ya uongozi. Watu walipokataa, walipokuwa wakiongozwa na khalifa wa kwanza na wa pili na watatu, yeye alikuwa yupo. Na alipouawa khalifa wa nne hakusimama kudai yeye achaguliwe kuwa kiongozi. Watu walimfuata mwenyewe nyumbani. Mwenyewe anasema katika hutbati Shakshaki, fama raani illa wannasu ilayya ka'urfi adh-dhabi yansaluna alayya min kulli janibi mujtami'ina hawli karabidhati al-ghanam hatta laqad uti'a al-hasanani wa shukka al-atfaya. Anasema Amiri al-Mu'minin kwamba watu walivyokuja baada ya kuuawa halifa watatu, watu walikuja wakaizongea nyuma yangu kila sehemu, mujtamiina hauli karabidhati al-ghanam, wakawa wamekusanyika kama vile manyoya ya kondoo yalivyokusanyika katika shingo yake, watu kila pahali. Hata lakad utia alhasanan, mpaka Alhasan wa Husaini akakanyagwa kwa vurugu zilizokuwepo, walikuwa ni wadogo.
Washuka al-ijfaya, na nguo yangu ikavutwa ikachanwa. Watu wanashauku, wanawaambia sisi lazima utuongoze, sisi lazima uwe kiongozi wetu, hakuna isipokuwa wewe. Mwenyewe anasema laula hudhuru alhadir, laula hudhuru alhadir, kama si huu mkusanyiko wa watu uliokuja, wa qiyamu alhujja biwujudi nasir, na kwamba hakuna hoja kwamba tayari kuna watu ambao wanataka kuongozwa. Wama akhadha Allahu ala alulamai an la yuqar ala qidhati adh-dhalim wala saghbi madhlum la alqaitu hablaha ala gharibiha wala saqaitu awwalaha biqa'sin akhiriha wala taraktu amrakum hadha, kwamba anasema kwamba kama sikuwepo hawa watu, kama si ujio wa huu watu wengi waliokuja nyumbani kwangu wakataka niwaongoze, wakataka niwe khalifa wao, basi mimi ili jambo lenu nisingekuwa na habari nalo, ngeliacha. Na dunia yenu hii kwangu mimi ni sasa wana maji yanayotoka katika pua ya mbuzi, makamasi, ni kitu ambacho hakina thamani. Anasema huu uongozi kwake ni kama kitu hicho, hana haja nacho. Lakini watu walikuja kwa hiari yao. Baada ya kuja watu kumbai, yakatokea magurupu, ikatokea fitina ya vita vya Jamal. Vita vya Jamal vilipiganwa, gurupu likatokea likamshawishi Ummul Mu'minina Aisha, gurupu ambalo likiongozwa na Talha na Zubair ambao ni masahaba wakubwa. Vikapiganwa vita vya Jamal vilivyopiganwa katika mji wa Basra. Vita hivyo wakafa maelfu ya watu. Fitna hii ikaanza ya mwanzo. Ilipomaliza fitna hiyo, kaja fitna ya pili ya Muawiya ibn Abi Sufyan, kwamba ikaenezwa sumu kwamba Ali ibn Abi Talib ameshiriki kumuua khalifa watatu Uthman bin Affan, kwamba watu waliomuua alikuwa katika gurupu la Ali. Muawiya akatia fitna hii, akasema lazima Bani Umayya walipize kisasi kwa damu ya Uthman, kwa sababu anasema katika waliomuua Uthman alikuwemo Muhammad ibn Abi Bakar. Na Waislamu hapa lazima tuangalie kwamba Muhammad ibn Abi Bakar ni mtoto wa khalifa wa kwanza ambaye amelelewa na Ali ibn Abi Talib. Yeye anaambiwa amemuua Uthman. Muhammad ibn Abi Bakar ni katika masahaba, japokuwa ni mdogo, kama ni katika tabi'in wakubwa wa mwanzo, anaambiwa ameuawa. Na taban Muhammad ibn Abi Bakar kwa kalamu ya Uthman amemchagua kuwa ni khalifa wa Misri, akaongoze Misri, akawe wali wa Misri. Leo hii tarehe inatuambia ameshiriki katika kumuua Uthmani. Halafu ile falsafa, ile kanun, ile kaida ya kusema kwamba masahaba wote ni wa maadilifu, sijui itaingia wapi hapa, kwa sababu tayari kuna hii fitna kwamba masahaba wanauana wenyewe kwa wenyewe. Uthman anauawa na masahaba. Sasa je, masahaba hao walioshiriki kumuua Uthman itakuwa na uadilifu? Hii ni jawabu kila mtu atatoa katika kichwa chake. Alqatilu walmaktul kilaihima aludul au kilaihima adilan, kila mmoja atajijibu yeye na akili yake. Lakini hii ndio fitna iliyotokea, vikapigana vitu vikubwa vya Safin, ambao vita hivi vilipigana mpakani mwa nchi ya baina ya nchi ya Syria na Iraq. Vikapiganwa vita vikali vikubwa. Upande mmoja Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, kiongozi ambaye amechaguliwa, amepewa bai'a na masahaba wote na waumini wote. Upande wa pili yuko Muawiya ibn Abi Sufyan ambaye amekataa kuiachia Sham, akasema mimi nitaendelea kuwa mtawala wa Sham, sitokubali kumwachia Ali ibn Abi Talib. Hapa swala jingine kwamba Waislamu, Ali ibn Abi Talib na Amirul Mu'minin ambaye Waislamu wamempa taa, wamempa baya. Muawiya ni sahaba, anakataa kutii amri ya amiri wake.
Jawabu utakuwa nalo wewe, Muawiya atakuwa upande gani? Kwamba Muawiya anakataa kuwa chini ya amiri wake ambaye Waislamu na masahaba wamempa kiapo cha bai'a. Yeye anasema mimi siwezi kuwa chini ya Ali. Baadaye anaanzisha vita ya Siffin ambayo inapiganwa, anakufa sahaba mkubwa Ammar ibn Yasir, anakufa sahaba mkubwa Ubay ibn Ka'ab, wanakufa na masahaba wengine wakubwa. Ammar ibn Yasir ambaye mama yake na baba yake ni mashahidi wa mwanzo katika Uislamu. Ummu Yasir ni sahaba wa mwanzo, shahida, na mumewe ni shahidi wa mwanzo. Mtoto wao Ammar ambaye Mtume kabla hajaondoka duniani, maneno mazuri haya, anamwambia ya Ammar, sataktuluka alfi'atul baghiya, sataktuluka alfi'atul baghiya ya Ammar, hili kundi litakalokuwa wewe sifa yake ni kundi ovu. Na katika historia, katika tarehe, Ammar ameuawa katika vita vya Siffin, ameuawa na jeshi la Muawiya ibn Abi Sufyan. Jawabu litakuwa kama Mtume anasema ya Ammar sataktuluka alfi'atu albaghiya, na Ammar anauawa na kundi la Muawiya, kundi la Muawiya litakuwa na sifa gani? Haya ni maneno ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi, ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Usinambie shekhe, lakini Mtume amesema, Qur'ani imesema radhiyallahu anhu wa radhu anhu, wameridhiwa. La, radhiyallahu anhu ukisoma aya si mahala pake, si darasa lake. Ukisoma mwanzo mpaka mwisho haisemi masahaba wote radhiyallahu anhu. Kuna watu wale miongoni mwao, miongoni mwa masahaba, si wote. Haiwezekani kwamba mtu mwisho wake aende kinyume alafu wameridhiwa. La, yule ambaye atabakia katika iman, atabakia katika taa. Kama ni radhiallahu anhu, kila masahaba, kuna masahaba wanafiki wengi tu, wengi tu wamegeuka mwisho, wameiacha dini, tasema ni radhiallahu anhu? Hapana. Kwa hiyo fitna hii akauawa Ammar katika Siffin, wakafa masahaba. Fitna haijakoma hapo. Baada ya vita vya Siffin inakuja vita vingine, vita vya Nahrawan. Yani Amiri al-Mu'minin Ali toka alipoingia katika madaraka hajapewa nafasi ya kuitumikia jamii, hajapewa nafasi ya kuitumikia ile elimu ya Bwana Mtume aliyokuwa nayo, hajapewa nafasi ya kufanya ya kupeleka umma pale ambapo anataka. Alishughulishwa na vita hivi, magurupu yalizuka, alilazimishwa kupigana. Vinatokea gurupu jingine linataka kumuua, gurupu la vita vinapigana, makhawarij anapigana nao katika vita vya Nahrawan, gurupu ambalo limetoka katika gurupu lake yeye. Baada ya vita vya Nahrawan kinakaliwa kikao kikubwa, inapangwa njama ya kuuawa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wanakutana watu, wanafanya mkutano wa siri na kupiana majukumu kwamba wauawe hawa watu, auawe Muawiya, auawe Amr ibn As na auawe Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kisa kirefu, tukio kubwa. Siku walikubaliana waue hawa watu katika muda mmoja. Mtu mmoja akapangiwa kamuue Muawiya. Kwa bahati Muawiya siku ile hajaenda msikitini swala asubuhi. Amiri al-Mu'minin hajaenda kuswali asubuhi, akampeleka naibu wake. Taban, baadhi ya riwaya kwamba njama ilikuwa imejulikana, watu walipeleka huyu mtu aliopangiwa kumuua Muawiya alifujisha siri. Kwa hiyo Muawiya hakwenda msikitini asubuhi. Aliopangiwa kumuua Amr ibn As Akaenda kwa bahati akawa na uoga, akampiga Amr ibn As panga katika kiuno chake, hakumpiga kichwani, akawa hakuweza kumuua, hakufariki. Lakini aliopangiwa kumuua Ali ibn Abi Talib akachukua dhima hii, mtu ambaye anaitwa Ibn Muljim al-Muradi. Yeye kwa ushujaa mkubwa akipokelewa na gurupu la makhawarij, akiwemo familia ya Ash'as ibn al-Qais al-Kindi. Taban, angalia, Ash'as ni katika masahaba alikuwa. Ash'as ibn al-Qais al-Kindi ni katika masahaba wa Mtume. Yeye ndiye aliokuwa na Ali upande wa Ali, akaja akamgeuka Ali katika vita vya Siffin, akawa katika gurupu la makhawarij. Yeye ndiye alimpokea Ibn Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi familia yake. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya wanao walifariki katika vita vya Naharawan, akawa na kisasi na Ali. Mtoto wake wa kike akajitolea akamwambia, mimi utakapomuua huyu mimi itakuwa ni mali yako. Alikuwa ni mwanamke mzuri wa kupendeza katika kipindi chake. Huyu mwanamke ikawa ndiyo mahari ya huyu bwana, mahari yake ni kichwa cha Amiri al-Mu'minin, ni familia ya Ash'as ibn al-Qais al-Kindi, rais al-Khawarij. Alikuwa katika masahaba. Je, huyu mtu utasema radhiallahu anhum wa radhu anhu? Utasema na yeye yumo mtu ambaye ameshiriki njama za kumuua Amirul Mu'minin? Taban itakuwa la, taban itakuwa la. Kwa hiyo bwana huyu akahifadhiwa mpaka usiku wa mwezi 19 Ramadhan, akaingia msikiti wa Kufa, akaenda kufanya tukio hili. Amir al-Mu'minin baada ya kupigwa panga hili akawa yupo nyumbani kwake kwa muda wa siku mbili mpaka kufikia siku kama ya leo ya mwezi 21 Ramadhan. Imamu wenu, kiongozi wenu, khalifa wenu, mtu ambaye amebeba elimu ya Mtume, akaiaga dunia na kuachia usia huu mzito ambao tumeanza nayo na tumefikia nukta inayosema, akiwahusia, tulizungumza katika nukta iliyopita, akiwahusia watoto wake akiwaambia kwamba usikuma wa jamia waladi wa ahli wa man balaghahu kitabi bitaqwa Allah wa nadhmi amrikum. Kwa kweli tulizungumzia sana jambo la kupangilia mambo, hususan sisi Waislamu. Kwa kweli tunahitajika kupanga safu zetu na kupangilia mambo yetu. Leo hii fitna iliyokuwepo katika dunia, katika miji ya Waislamu, katika nchi za Waislamu, ni kwa sababu Waislamu hatukupangilia mambo yetu. Leo hii hivi tunavyozungumza, Waislamu kwa Waislamu ndio tunawekeana vikwazo. Saudia Waislamu 100 kwenye 100, Qatar Waislamu 100 kwenye 100. Saudia anaongoza vikwazo vya kumwekea Qatar. Ajibu, ni kwa faida ya nani? Yemen Waislamu 100 kwenye 100, Saudia Waislamu 100 kwenye 100. Saudia anaongoza vita vya kumpiga Yemen. Libya Waislamu 100 kwenye 100, na nchi zilizoshiriki kumpiga Libya Waislamu. Zungumza Syria, wanaopigana pale hakuna Mkristo, watu wote wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Wanaouana Iraq si Wakristo. Waislamu kwa kweli tunahitajia kupangilia mambo yetu. Hatujui adui yetu ni nani. Hivi vita vinavyoendelea katika Mashariki ya Kati ni kwa faida ya nani? Palestine anadhalilishwa Waislamu, lakini nguvu zetu Waislamu hatujaweza kuziunga kwa ajili ya kuwatetea Waislamu na Wakristo wanaonyanyaswa na Mazayoni katika nchi ya Palestine zaidi ya miaka 100. Lakini leo hii kwa muda wa siku moja tu Waislamu wamekubali kuungana kumwekea vikwazo Muislamu mwenzao. Ajibu, ajibu.
Aina tadhhabun wa anna tufakun, wapi tunaelekea? Wapi tunaelekea? Kama Waislamu tunaungana kwa muda wa lisali moja kumwekea vikwazo Muislamu mwenzetu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Amiri al-Mu'minin anahusia kukumcha Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu na kupangilia mambo yetu. Waislamu hatujajipanga mambo yetu. Leo hii tumewapa fursa wasiokuwa sisi kuweza kupanga mambo yao na kuendelea. Sisi tumeshughulishwa na vita vya sisi kwa sisi. Marekani alipoona na hatari ya kupigana vita na Korea, ambao wao kwa wao, ametaraja hakupigana vita kwa sababu aliona si maslahi yake kupigana vita na Korea, kwa sababu anapigana vita na mtu ambaye yeye mwenziwe katika nini? Mwenziwe katika imani. Wote si Waislamu. Alijua kwamba akipigana na vita na Korea hasara itakuwa ni kwao, lakini mbona inapotokea vita kuwapiga Waislamu haraka anaingia kati anapigana, kwa sababu anajua hapa ni kwa faida yake, hata kula hasara. Waislamu lazima tuwe macho, lazima tumjue adui yetu ni nani. Waislamu hatumjui adui yetu ni nani, hatujui nani tunamtumikia katika dunia hii. Na ndio maana siku zote nchi za Waislamu tunaambiwa ni nchi za ulimwengu wa tatu. Nchi zote za Waislamu ni nchi za ulimwengu wa tatu. Ulimwengu wa pili na wa kwanza ni nchi za wengine. Tunatakiwa Waislamu wasia huu wa Amirul Mu'minin ambao ameuacha ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tuufanyie kazi, tuutumikie ili tuweze kuiokoa jamii ya Waislamu. Leo hii nchi ngapi za Waislamu ni maskini, ni mafakiri? Mwezi wa Ramadhan watu hata futari inawashinda, lakini leo hii nchi Waislamu wanatoa mamilioni ya fedha kwenda kuangamiza Waislamu wenzi wao. Amirul Mu'minin anasema Allah Allah bitaqwa Allah wa nadhmi amrikum. Kisha Amirul Mu'minin anaendelea wa salahi dhati bainikum. Ajib, yuko pale pale bado, na kuunganisha udugu, kuunganisha familia, salah dhati bainikum. Kwa nini? Anasema fa inni sami'tu jaddakuma Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul salaha dhati albaini afdalu min ammati salati wasiyam. Kuunganisha udugu ni bora kuliko swala zote za sunna na funga zote za sunna, hazina thamani. Kama kuna ibada bora baada ya swala za wajib na funga za wajib, ni jambo zima la kuunganisha udugu, kuunganisha familia, kuwa karibu na watu. Yani katika msiba tulionao leo hii, mtu anamaliza miaka, miezi, hana mawasiliano na ndugu zake, hana mawasiliano na watu wake, hajui nini kinatokea katika jamii yake, hajui ndugu zake wana matatizo gani, bali anaona kwamba kuwa karibu na ndugu zake watamuomba, pengine ndugu zake Mwenyezi Mungu amewapa kitu, amewapa uwezo, yeye ana uwezo, ndugu zake ni maskini. Pengine anaona kwamba kuwa karibu na wale itapelekea watamuomba, watamuhitaji. Lakini la, Bwana Mtume anasema la, swala zako unazoziswali pia zitakuwa na wasiwasi kama utashindwa kuwa na karibu na familia yako, utashindwa kuwa karibu na ndugu zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran anatuambia wa aslihu dhata bainikum fa atiu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin, kwamba unganisheni udugu, kuweni karibu na watu wenu. Kufanya hivyo ni kumtii Mungu na mtume wake, kwamba kuunganisha udugu ni unafanya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia Tuba lilmuslihina baina nnas, hongera wale watu ambao wanasuluhisha watu. Hapa islah inachukuliwa kuunganisha na vile vile inachukuliwa kufanya sulhu kwa watu ambao wamegombana, kwa watu ambao wamekatana, kwa watu ambao wako mbali. Tunatakiwa tuwe tayari kuwaunganisha, tuwe tayari kupoteza muda wetu kuwaweka karibu. Isiwe leo ni chachu sisi ya kuwatofautanisha. Angalia leo Saudia anashawishi nchi za Kiarabu kumwekea vikwazo Qatar. Yaani yeye anakuwa mstari wa mbele kuleta farka, watu wawe tayari nchi nyingine zimkate, wakati Mungu anatuambia la, kinyume, wa aslihu, unganisheni watu, sio mwafarakanishe. Saudia ambayo inaitwa nchi ya Waislamu, serikali yake hapa tunapozungumzia taban Saudia, hatuzungumzii Saudia wananchi, raia wa Saudia hawako, naamini hawaridhii yanayofanywa na viongozi wao. Tunazungumzia serikali kama serikali. Serikali kwa sababu ni daula, ina nguvu, pamoja na kwamba pengine wananchi wanaweza kuwasirizia yale ambayo, lakini hawana uwezo wa kuyabadilisha. Tunazungumzia serikali kama kiada, lakini kama wananchi wa Saudia wapo watu wazuri ambao kwa kweli hawako radhi na wanaofanywa na viongozi wao, lakini serikali ya Saudia ipo tayari kutoa ushawishi kwa nchi nyingine kumkata Mkatar katika mwezi wa Ramadhani, wakati Mwenyezi Mungu anasema wa aslihu dhati bainikum wa atiu Allah wa rasulahu wa in kuntum mu'minin, au in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini. Kwa hiyo bila aksi, mtu ambaye anaita farka huyo si mu'min. Mtu ambaye analingania kukata wakati Mungu analingania kuunganisha, taban jawabu liko wazi, huyu sio mu'min. Muumini atakuwa analingania watu katika kuwa pamoja, katika udugu, katika ukaribu, sio katika kutenganisha. Mtume anasema tuba lilmuslihina baina nnas, hongera kwa wale ambao wanaweka pamoja watu waliogombana, wanawasuluhisha watu, wanaita udugu, wanalingania umoja. Tuba kwa watu hao. Ulaika humul mukarrabuna yauma alqiyama, hao ndio watakaokuwa karibu, watakaowekwa karibu siku ya Kiyama. Kwa hiyo leo hii ni haramu kwa mtu kumkata ndugu yake Muislamu, kuwa mbali na ndugu zake, kuwa mbali na jamaa zake, kuwa mbali na watu ambao wanamuhitajia ni haramu, kwa sababu wewe ni mtu mmoja, wale ambao unawakata ni wengi. Pamoja na mali zako na nguvu zako, kuna siku utawahitajia wao, kuna siku utalala katika kitanda huwezi kunyanyuka, kuna siku utahitajia kuja kuvishwa vitambara vitatu ambavyo huwezi kuvivaa mwenyewe, lazima upate watu wa kukuvisha. Vitambara hivi utavishwa na ndugu zako wa karibu. Na hii ndio falsafa ya watu wakasema, watu uunganishe udugu, ukae na watu wako, usikate. So ni ibada zako hazikubaliwi, somu zako na funga zako hazitokubaliwa endapo utakata udugu. Sikwambii ndugu wa familia, sikwambii baba na mama, hii ni watu tu wa karibu. Sikwambii baba na mama ambaye amekuzaa, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya kwamba kuwatii ni faradhi, ni wajibu. Sikwambii kuwakata watu hawa. Wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uf wala tanharhuma wa kul lahuma qawlan karima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa haya mafunzo, kuwa karibu na wazazi, kuwa karibu na familia, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kupiga simu, kuwasalimia, kujua hali zao, kujua anaendelea vipi ndugu zako. Usijione wewe Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, amekupa kila kitu, ukawa huhitaji mtu. La, kuna siku utahitajia mtu wakati huna uwezo, huwezi kunyanyua kikombe cha maji, utahitajia mtu. Kama anavyosema Imam Zainul Abidin katika dua yake ambayo tunaiomba katika mwezi huu mtukufu, dua ya Aba Hamza Thamali, anasema kwamba nasikitika kwamba masiku yangu, muda wangu katika dunia hii nimeupitisha bitaswif. Matendo yangu mimi imekuwa ni taswif, kila siku kesho, sifanyi matendo mazuri. Sasa hivi niko kitandani, hali yangu ni dhaifu, nalia, roho yangu inatoka nalia, mwili wangu unachukuliwa na nani? Majirani zangu wanakuja, wao ndo wanachukua mwili wangu. Yukallibuni aidi ahibati, mikono ya wale watu wa karibu ndo inanigeuza geuza, wakinikosha, sijiwezi tena. Sasa kama utaishi na kibri, utawakata watu, nani atakuja kusimamia mambo yako leo, kesho ukiwa hujiwezi? Haya, uhusia huu ni mzito, hususan sisi vijana huwa tunajisahau. Tunapopata fursa na kijiuwezo kidogo tunajisahau. Tunasahau kwamba sisi ni watu wa jamii, kuna siku tutahitajia watu wengine. Tusighururishwe na kumiliki gari nzuri, kumiliki nyumba nzuri, ukajenga mbali na geti kubwa, simu wewe na namba maalum, hizo hupatikani. Una watu wako tu wale ambao wana rika yako, wana uwezo wako, wewe ndio wa kuzungumza nao. Akija mwingine huna habari naye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuruzuku kigari, Mungu amekuruzuku kijumba, Mungu amekuruzuku, una uhakika kesho utakula nini. Ndio huna habari, huna uwezo wa kunyanyua simu ukamwambia shangazi salamu aleikum, shangazi una matatizo gani? Huna uwezo huo. Na ikiingia simu zote umezidivert, namba zote za ndugu zako umedivert, zikiingia ziwe tem yote simu iko busy, huna muda wa kuzungumza nao. Ni hatari. Mungu anasema la salahu dhatu baini afdhalun min ammati salati wasiyam. Kuwa karibu na watu, kuunganisha ndugu, kusaidia ndugu ni bora kuliko swala na funga. Insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu katika mwezi huu wa Ramadhan. Kwa kweli wasia huu wa Amirul Mu'minin tuufanyie kazi, wasia ambao mwenyewe anauzungumza akiwa katika kitanda, akiwa katika siku zake za mwisho, akiaga dunia, anatoa asije akaondoka duniani akawa hajaachia umma kitu cha kushikamana nacho. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu tushikamane na wasia huu wa Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi, ambaye leo hii anaacha watoto wake wakiwa ni mayatima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalibin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.